Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Moja ya taarifa za kimichezo tunazo kwa klabu ya Yanga ni kuwa mshambuliaji mpya wa Yanga Issa Bigirimana maarufu kama Walcott amesikia taarifa za usajili wa mabeki wapya wa Kibrazil wa Simba na kutamka kuwa hao ndio wanaowataka. Kauli hiyo ameitoa ikiwa ni siku chache tangu Simba itangaze usajili wa wachezaji watatu kutoka Brazil. Kati ya hao wawili ni mabeki ambao ni Tairone Santos da Silva, Gerson Fraga Vieira na mshambuliaji Wilker Henrique da Silva. Bigirimana ni kati ya wachezaji wapya 13 waliosajiliwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao katika kukiimarisha kikosi chao kinachojiandaa na ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Akizungumza kutoka kwao Rwanda na KismatyTV Online mara baada ya kumvisha pete ya uchumba mchumba wake nyumbani kwao jijini Kigali, Bigirimana amesema kuwa ujio wa Brazil hao hautamfanya iogope Simba mara watakapokutana kwenye dabi. Bigirimana amesema siku zote anafurahia kukutana na mabeki wazuri kwa ajili ya kumpa changamoto, hivyo kwake hana hofu ya Brazil, huku akitambua kujipanga vyema kwa ajili ya ushindani. Amesema nipo nyumbani Kigali hivi sasa nikiendelea na mazoezi ya binafsi ya gym na ndani ya uwanja katika kujiweka fiti kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Nimepanga kuja huko Tanzania kuanzia wiki ijayo hii kwa ajili ya kujiunga na kambi ya pamoja kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu na michuano ya kimataifa, alisema Issa Bigirimana. Lakini pia imefahamika kuwa beki kiraka mpya wa Simba Ali Sonso amekubali kusaini mkataba miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 20 ili akipiga Jangwani. Sonso ni kati ya wachezaji wapya 13 waliosajiliwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Wengine ni Farouk Shikalo, Metacha Mnata, Ali Ali, Ali Mtoni, Lamine Moro. Lakini pia kwa mchezaji Mustafa Suleiman, Patrick Sibomana, Issa Bigirimana, Mapinduzi Balama, Abdulaziz Makame, Maibin Kalengo, Juma Balinya na Sadine Yurkob. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Yanga ni kuwa beki huyo amekubali kusaini mkataba kwa kiasi hicho cha fedha baada ya kufikia muafaka mzuri katika dau la usajili ambalo amelihitaji. Mtoa taarifa wetu amesema kuwa awali beki huyo alikuwa akihitaji shilingi milioni 30 kabla ya kuzungumza na viongozi na kukubali kusaini kwa dau hilo la fedha. Lakini mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, kumbuka hivi karibuni aliahidi kufanya usajili wa mchezaji yeyote atakayemhitaji kocha katika usajili wao kwa dau lolote lile. Lakini tulipomtafuta Dr. Mshindo Msolla kuzungumzia hilo, simu yake iliita bila ya kupokelewa. Kwa stori zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia.
Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa. Kwa majina naitwa Noela Nixon, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nina furaha kubwa kuambia kujio albamu yangu mpya. Jina la albamu yangu ni Cha Kutumaini Sina by Noela. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Albamu hii ina nyimbo 9. Nazindua albamu hii tarehe 4 mwezi wa 8.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.